Yeah, it's a No Prod Studio. Kila kitu sare, noti ni nare, noti kwa nare, body to body, nagusa sare, nagusa sare.
Vipi wasee, Alberto hapa nishachukua load moja ya waita class 5. Naingia kwa scale hapa kwa hizi masilos hizi. Ama ni maboilers sijui zinaitwaje. Hii ndio scale hapa leo. So najisunda hapo pole pole, niingia pole pole, slowly slowly. Kana na kelele ni aje? Acha nimwambie. Class 5 job number 24187189. Shamaliza. So naingia mwendo mdogo mdogo bana. Tunizime hizi ma lights. Nimekewa load hapa hivi, nazunguka hivyo. Class 5 iko nachukua. Hii ni pit moja inaitwa Martin Marietta. Iko hapa Shakopee. Sasa sijaongeza load bana. Mimi ni mbaya na mimi lakini. Je, hapa nichukue receipt tiko ya weight scale. Niko mbali ni aje siwezi fikia. Itabidi disconnect kila kitu hapa. Ni stress mode. Lazima imenisumbua hii kitu ni aje. Naharibu setup yangu yote. Microphone zangu zote bana. Weka microphone kwa seat belt. Alafu hii. Sasa tuende. Tikiti ndio hii. How many tons? Imeandikwa wapi? 21 ama 23 hata sijui. Tuende basi. So hii pit mazee inaitwa Martin Marietta Shakopee. How many tons? 14, ilikuwa 79, tier 32, net 46. So hiyo ni tons ni 39 gross, tier 16, 23 point, sijui hata 23.46 maybe 79, yeah, 23.46. Ndaweka wapi hii sasa? 23.46. 23.46. Ndaiweka wapi bana? Hata sijui niweke wapi. Hapa, hapa juu. Kama ndakumbuka. Wazee. Ama hapa. Sina clipboard yangu leo, sijui clipboard iko wapi. Niweke hapa, tashikilia. So tunapanda juu mpaka kwa job site. Nafanya leo kwa street moja ndogo ndogo hivi. Small street neighborhood. Chani clean diro. Nimekuwa busy hapa sana. Vipi wase lakini? Sasa kula nini yangu snack bana. Sasa nakuvuka Minnesota River. Minnesota River hiyo ina distribute nini yake kwa Mississippi River. So nakivuka sahi sahi. Kwanza lazima nikule bana. Nimesahau kula.
Nani huyu? Oh, ako empty. There you go. Ndio river hapa hivi. Minnesota River. Inaitwa Carver County, Chaska. 27,000 population. Hii pia ni one of the small towns hapa hivi ko Chaska. Hizi majina ni Native American, by the way. Kana kama zina sound Swahili Swahili hivi. Chaska. So ndio hii tao, small town Chaska. Imedevelop, ina population, iko na ma residents na kila kitu. Weza ishi yani unataka kuishi States. Na hizo mahao mpya mpya hizo wamezijenga. Barabara ilikuwa repaired juzi juzi. So ime increase hiyo nini? Chaska Apartments. Ndio hizi hapa hivi. Hasa naishi downtown. What? Trump. Trump safety. Kamala what? Sijui. Open borders. Oh, ilikuwa campaign. Oh, hiyo ni campaign office, nimesahau. Huyo mso Tom Emmer nini office yake ya campaign. Tunapanda hii mlima mdogo mdogo hapa. Kuna Wells Fargo Bank. Hii ni bank, by the way, Wells Fargo. Si security firm, ni bank hapa. Big bank, by the way. Nilikuwa bank yangu kitambo, nikifungua business account yangu ya kwanza ilikuwa Wells Fargo. Hao ndio ni finance truck yangu ya first. Alafu tukakosana na hao. Si kukosana na hao, nilikuwa nili default kwa loan. Wakanichapa my interest mazee, nikaboeka na siko ubaya. Niboeka tu na hao, sema hao sema mazee, they can't work with me. But nilikuwa wrong, commercial banks hazipatiangi, yani commercial banks rarely zinapatiana loan ya small business. So hao wanazoea big money. So you can't really rely on commercial banks. Ni poa kuwa na local small bank na support local small businesses. So ni I don't blame them. No. It is what it is. Ningia laini mbaya, kumbe laini ilikuwa mbili, sikuwa najua. Acha niingie hii side hapa. Mimi ni truck bana, napanda hii mlima pole pole. Kuna mlima inakaa hapa hivi. Vipi lakini nani mwasalimia kweli? Naona niko na I don't have the good etiquette. Naanza tu story bila kusalimia watu. Mkoje, mkoje wenzangu, mkoje? Mko poa? Job kama kawaida, baridi baridi imeanza kuingia kidogo. Umeona miti zimewaka leaves. Nimechapa chapa job ya hiyo leaves mazee, nimeziokota jana mingi sana. But ni exercise mufanya, yani even the easiest thing mufanya the hard way. So kama leaves niko natumia ile rake, raking the leaves. Nikapata si efficient juu niko nafaa kuja job leo, ilikuwa jana bana. Nikaona ah, sina story hapa. Nikabuy blower. Ndasho vile hiyo blower ina work baadaye, by the way. Kama utakuiona niambie. Ndasho. Na make video iko standby just in case mtu akiniuliza. Unaona, una blow my leaves tu, ni blower una plug in alafu una ina make job easier. Unaona? Even ndio wase professional how do hivyo landscaping. Nipande hii mlima mdogo mdogo. So hizi ni zile video za kawaida zile za kudrive truck ile. Na share a moment in my week basically. That's why. Si kitu inafaa ku, yani ni kitu intense. Siwezi kuwa intense sana. Sometimes mwaga na hiyo spirit naongea story mob, lakini hii ni ile tu mdogo mdogo na try ku document a part of my day, ile tu a snippet of my day, just in case ukikam kuingia trucking in the future, unaweza watch hizi videos ku inspire. Umeona, uone tu this is how we do it. That's what mu share, by the way. Muona kama you never know. Mimi nimeweza kudrive truck nikiona mtu amedrive truck. The first time ilikuwa practical, best yangu aliniita akaniambia kuja tu ride na wewe. Nikakaa kwa passenger side kama hii side.
Akani explain everything is doing. Nikaona this is one of the easiest job ever. Na hiyo time alikuwa sijui $72 an hour, which was a lot of money back then, a lot of money. Compare alilipa $72 an hour, mimi job yangu nilipwa $9 an hour. So imagine 72 na $9 ni how many times? Unaona? Karibu 7 times more. Kama ungelilipa $30 an hour hiyo time, ingekuwa mdosi mbaya usikii. Umeona? So hiyo ndio relative hiyo whatever we were doing back then. But saa hii ni 117 ama 120 depending on which is which, unafanya truck gani. So ime improve over time, wame catch up na inflation. The only one job najua ina keep up na inflation ni kudrive truck. Juu unaangalia cost ya vitu, unaona? The cost of operating business lazima ikuwe current na nini na inflation. Juu otherwise wasipo catch up na hiyo itakuwa profitable to do business anymore, kwa sababu tuko na income and expenses, lazima tukuwe current na ile expenses za mafuta, insurance, all the cost of operation. So I'll keep up na hiyo price. That's the reason why I'm liking trucking. Hata kama ni seasonal hii yetu 6 to 9 months or whatever. Seme musamanga hii musamanga kama ni 8 to 9 months approximately. It's worth it. Alafu unatafuta kitu cha kufanya 3 months. Ukisave pesa yako poa, utakaa tu home ama uingie shule, something. Just unaona, kuwa creative hiyo 3 months. Get your bills paid, save in advance, alafu ingia shule. Anything you want to do, self nini ile self development. Takuingia shule 3 months, fanya hivyo. If you want to learn a new language, whatever you want to do, unaona, itakuwa poa hivyo. Mimi prefer tu kukaa home kusoma books za business. Ndio imenisaidia saa hii hiyo effort ya kulearn off season. In the beginning ilikuwa stressful juu sikuwa prepared the first time. Sikujua kama chapa itaisha, najua ni rude awakening. Hilo hata ukiambia mtu advice, by the way, watu wengi utamwambia, "Hey maze, save do yako." Hawezi kusikiza. Anatumia tumia, alafu itamhit baadaye ni ile amelose hiyo nini? Amelose hiyo time, hiyo do angekuwa amesave. So there's nothing you can do kumsaidia. Too late. Umeona? People always learn through examples. Sijui kwa nini. Ni kind of difficult. Kama ni mwanamsema amenirudi hapa comment ati, "Albo, ni aje nikiwin green card utani host?" Maze, nimeaddress hiyo question mara mob yani mpaka na mwisho ndio yani nashinda nimwambie no, yes. Siwezi kuhost mimi na watoi. Unaona? Siwezi host mtu sahi. I used to. Nimehost wase wengi sana, by the way. Siwezi host unless ile mtu najua. Kuna vitu yani zinakaa ni kama kuna opening, kama kusema nikirefer mtu ile ananiomba kama ma finances, nimfailie ile document ya ati income ndamsupport afika hapa hivi. Inaitwa affidavit something. Siwezi failia msee juu kuna wase watatu nimefailia saa hii bado wako in the process. So of course niko ready, niko jam packed. Au angalia how much money you make, how many kids you have. So yangu niko already full, siwezi fake juu na check records. Si ati nakataa, ni ile tu kuna vitu siwezi do saa hii as a family man. Nikubring wewe sikujui, tumejua na internet, unajua hivyo. Ni hard kubwisha kwa hao na watoi wetu. Hata wife hawezi taka hiyo story, atakataa kabisa. Juu kama you putting somebody in your private space. Umeona sasa hivyo? But sio semanga sijakataa co-host. What I can do is tafuta resources, somebody who could, alafu to organize left kusupport. Umeona hivyo? Ile you to get back on your feet. That's the best I can do so far. But kuja kwa familia lazima ikuwe rela kaa hiyo. Yule tu yani mtu wako familia naye. Juu tumeshakuwa na bad experiences before ya kuhost watu. Mnasumbuana, bill ni juu, naambia mtu aelewi. So ile tu just to keep out of trouble na watu na kila kitu. Niambiwa tu to stay away from that. No. Nilihost mother, mbuyu, bro na sis at the same time. Kila mtu akuwa na akili yake. Nikiambia sis hii ni winter usifungue dirisha, nafungua dirisha, tuna argue. Then I end up paying more money. Naambia kwani ni nini, which part of hii story ya kufungua dirisha usikii ni gani? Unajua kufungua dirisha ile cold air inaingia ndani. Ikiingia ndani ina trigger nini, thermostat. Juu temperature hayo ina reduce. Temperature ikireduce, thermostat ina kick in, inaanza kuwork. What does that mean? Inaanza ku reheat hao tena. Every time the heater is on, hiyo ni chapa inapotea, inapotea. Juu iko unnecessarily. But suppose useme hivi, umefunga dirisha the whole day, juu nje ni baridi. Kama sasa hivi nimefunga dirisha, angalia, nimefunga dirisha zote kwa truck. So kuna AC hapa iko heat, ina maintain heat as long as the windows are rolled up. Sawa. Nikifungua dirisha kidogo hivi, lazima heat ita kick in tena, ianze ku reheat nini truck tena. So while it's reheating, I'm using Energy tena, unaona, ya kureheat. So kwa hao hiyo unalipia juu gas inawaka, ile gas tutumia ile gas kama ile inaitwangaje, ile natural gas ama ni LPG, liquid petroleum gas, ina heat alafu ina blowiwa, inakuwa hao kama vent vent kila mahali. Hii sijui naweza washoaje hiyo kitu, maybe ni bring illustration. So unapata kufungua dirisha na kuna winter, you're losing energy through ile unnecessary heating of the house because mtu amewacha dirisha open the whole day. Umeona? Sisi sema ati I'm looking for fresh air, naambia hakunanga fresh air winter. The best you can do hapa Minnesota, unanunua kama ile air purifier, ile inachukua the existing air kwa hao, inaipurify through filter. Alafu kama moisture, kama heat ni mob sana, una lose moisture, unanunua humidifier, inachukua maji na convert maji into nini, maji into ile maji na kwa itongaje steam, so ina keep ile moist kwa room. So ukinunua air purifier na humidifier ni vitu extra basi na kumake kuwe comfortable. Kama mimi huwa very sensitive na hizi ma allergies, so muga na air purifier na humidifier at the same time. But so try keep heat yetu ile tu, kwa sababu watoi, unajua ni watoi, mwangalia watoi sasa, si mimi hata anymore. Anything na make comfortable na work naye, naona anything na make uncomfortable na achana naye hivyo hivyo. So inakuwa poa hivyo. Ni nini nimetumiwa message hapa? Acha niangalie before tuanze kuenda. Message gani hapa? Moja. Oh, ameniambia property consel. Eh, naiona. Kapoa sana. Parking ya truck hivi na fence na kila kitu. Hii ni ploti maguta maguta. Natafuta ploti ba. Hata nipo naiona baadaye.
Albo check hii place.
Naiona baadaye. Naichungulia baadaye. Ananitumia juu kana bonga na yeye mambo ya parking bana. Mushi ideas zangu sikuwagi na feature. Na share ideas. Nimwambia look out, akiona place yote parking aseme tutafute funding tuinunue. Tuanze kurent. Ni ile a bold move, unaona? Alafu I won't sitaacha kuendesha truck by the way. I'll keep driving truck juu truck ina ile income yake pia. But ni poa kuinvest na something ile iko tangible. Juu mimi husemanga nikiinvest hapa States kwanza, kwenda mbele ndio naweza kuinvest Kenya sasa. Ile wacha ni establish States kwanza, ndio ile Kenya ikam baadaye. Unaona sasa? Si mbaya, ni poa hivyo by the way. Of course Kenya bado ndio home. If the time it's never the right time, but naweza invest Kenya ile baadaye. The same same real estate. Najua kikiumana at least na kitu yangu hivi. Ni poa kubonga na wasee, juu unajua kubonga na wasee wanakuchanua vitu kadhaa kadhaa. Mi sinunui ati personal house, ati nyumba yangu mansion, ah, waste of my time. Inaweza kuwa investments ndio in the long run, but nataka kitu ile kitu kama multi-family rental units. Unaona kama apartment ama mitanga flats, couple of units na rent zote huko hivyo, wasa wanaingia, unawekea my amenities na kila kitu, ma wardrobe na kila kitu. Nda build how I'll build it the way I want. Musema nda make sure hiyo hao yangu itakuwa poa mpaka watu waseme ule msali build hii hao alitufikiria kweli kweli. Unaona sasa, naipatia everything I can. I'll throw everything at it. Exactly what I'm thinking. Custom order ya Albo. Unaona? Unaona? Ili sijui kwa nini mwaga na hiyo semanga tu all my goals and dreams and my ambitions, I'll put them into practice. Tunapanda bado, tuko Minnesota 41 North. Nishike hii simu. Tena mwambie nampigia kidogo tu. Ah, kidogo tu. Mbona nipatie hiyo option bana? Maybe I'll call you later. Mwambia look out, ukiona kitu yote nauza niambie, tafute bank tuongee. You can a building already, so that's a really good deal. Unaona? Kuna kitu moja hizo mangani ile one of the best way kumake pesa ni kuinvest na commercial real estate. Commercial real estate. Si family unit, commercial. Juu ni a place of business. Sasa So kuna njia fulani you can get raise funds alafu unaibuy. Mi I don't buy my first investment ya real estate ikikuwa tuna partner up na watu. That's good for me too. So kwa nini? Kwa sababu it gets the ball rolling. Hata kama kuna mapartner wangapi, tano, sita, it doesn't matter to me. Mi sinanga hiyo njanja. Tutaungana tu buy kitu pamoja. Itakuwa at least asset na share. Alafu kama usha create hiyo passive income the first time, so ndio maybe my own personal ambitions naweza ingia next step ni kuinvest peke yangu. Anything that counts, ingia tu by the way. Anything. Nimeanza advice tena. Naambia I'm trying to encourage you. Usi rule out anything specific. Anything that counts, go for it. Usijali by the way. Naelewa. Anything that counts, count it in. Useme, ah, mi naona, ah, ah, ah. Count everything in. Naelewa sasa itakuwa poa hivyo. Because you never know. Hiyo kitu una neglect hii inaweza kuwa labda ndio path yako ya wealth na una ignore, haujui. Na hii ni niko bipolar bana. Kuna baridi, kuna joto, kuna joto, kuna baridi. Siwezi maintain hii temperature ya cabin. Lakini hivyo nimelenga masimu ndio nimake video by the way, msijali. Hiyo interfere juu sana za kuongea mambo personal na sitaki ya kwa video. Nimekuwa tu yani every day nimekuwa na nini na phone call. So nasema acha nilenge hii saa hii. I carve off the time in trip fupi fupi hivi ni washow mahali tunachukua mzigo mahali tunaenda ndio mu understand. Hii kamenje iko na 15%, tutatoboa kweli? Nafanya plug in. Sijui sikujua, Mungu anachanganyikiwa saa zingine. Kafikiri iko fully charged. Nione kama iko fully charged. Au iko na fully charged. Na hii yangu ya mbele pia iko fully charged. Anything ina get the ball rolling, anza nayo. Umeona sasa, sijui nasema tu kama personal example. There's never really a right time for anything. Just start. The first step ni kuanza kitu. Naweza wa encourage tu hivyo, wale wananisikiza, if you need some encouragement, just start. Jaribu tu, hata ukifail jaribu tena. Unajua msemangaje, if you're not failing, you're not trying. So I saw you saying, si yangu by the niliborrow kwa mtu. If you're not failing, you're not even trying. Naona? Try and fail a couple of times. Hiyo trial hiyo ndio motivation ile. Ile kuna hiyo intention ya kudo kitu, alafu una fail. Failing ndio kusucceed. Mimi nikiingia trucking nimefail so many times. Example yangu ni trucking by the way. That's why mungejua trucking. Nimefail so many times in business. Lakini ile failure ndio inafanya na succeed. Sababu unakaa ile nini in vengeance. Hata mambo ya election, wamefanya election imepita a couple of weeks ago. Ilikuwa hivyo pia election. Trump amewin na landslide. Amewin karibu sijui ni how many states. Karibu 30 states amewin nazo, 30 states. Kamala amewin, ameget sijui ni the remaining 20. So Trump ana majority period. Ukiangalia hizo au sema blue and red, blue ziko very few, red ziko everywhere. Unaona? Kuna time sijui ni George Bush akicampaign, aliwin, the whole country was red, Republican. Blue ilikuwa Minnesota peke yake. Only Minnesota voted for Democrat. Juu ilikuwa vice president alikuwa Minnesota. Umeona? The following year, guess who was in power? Another Democrat, Clinton. So doesn't mean anything. Watu wanga tu frustrated, wanashow frustration yao. So ukilose kitu, losing is winning. Sababu nakukumbusha kutake everything, don't take things for granted because umewin one time. Kumbuka pia ukifail inapatia ile reality check. Unaona, maybe I need to work more harder. Umeona sasa? Kama napendanga tukianga msee, unapatia msee idea, anafanya, alafu anakwama. Alafu anakupigia simu anaanza kuwhine. Oh, ilikuwa hivi. What do you expect? Everything ikuwe perfect? It will never be perfect. Unaona? The best word to describe your story ni perfect imperfections. Unaona? Ukiuliza chali ameoa, unaonangaje wife yangu, what do you think of your wife? Kusema wife yangu ni perfect imperfection. Sababu out of the imperfection ni unapata perfection. Sasa wewe sema ati ni perfect bila imperfection. The imperfection is what makes it perfect. Sababu ni actual, it's your own experience. So perfect imperfection. You have to fail 10 times before you win one time. Ama two times. Ama eight times fail, one time win. No. Sometimes only 100% for a while. Failing is winning. As long as una learn from every failure. Unaelewa? Usi quit to give up. Don't quit. Ukianza kitu umeanza, it's a very powerful force once umeanza.
Start before you're ready, alafu uta figure out as you go. Sababu hiyo kustart hiyo, 80% of the population will never start. Hizi vitu ziko very familiar nazo. Kwa nini nimezi internalize? Niongea juu ile live ya couple of weeks ago, niongea juu ya nini? Niongea juu ya conscious and subconscious. You have to keep repeating hizi mantra, hizi vitu za encourage in your subconscious. Lazima you have to teach your subconscious to understand hizi vitu. Perfect imperfection. No. You have to fail, you have to try something. No. If you're not failing, you're not trying. So you have to keep trying. Nakumbuka the fact that you're trying, you're winning already, kwa sababu you're 80% in trying. Winning ni 20%. No. All the work ni 80%. Winning ni ile winning ni ile to the remaining 20%. So uko 80% in. So keep trying. Remind yourself, teach your subconscious how to win despite challenges. It doesn't matter. Na uta feel weird kwa sababu unajua nini? Uki lose kitu, ile uchungu ya kulose, ile uchungu ile usichukue kama negativity. Take that painful loss emotions, he imprint kwa subconscious yako. Sababu kumbuka vile nilisema last time, according to hizi mabuku nasoma, inasema hivi, your subconscious only understands emotions. Sawa? So ukilose ile emotion inafanya lose ile, wacha hiyo ikuwe kama mile marker, useme I know how it feels like to lose. Let it motivate me to win every time. So even if you lose the next time, unasema tu I'm 80% in, nimelose tu juu ya 20%. So that's no big deal. Alafu you'll do it again next time. Sababu sometimes zake mtu you lose ndio learn. Umeona? Ile saying ile sema what don't kill you only makes you stronger. So sawa? What don't kill you only make you stronger. Sometimes failure ni kuku make stronger. Sababu in the future when you have the same challenge, utai overcome because umelearn ku embrace failure by trying hard things. Sababu hizo vitu they're only hard in the beginning, because if something is hard, that means utai master. Over time utai master, itakuwa very easy. Utakuwa a master of whatever thing iko hapo, a master of. Unaona? Nasema hivyo. Hizi vitu why do I munge hizi vitu kila siku? I tell myself the same things. Naji encourage. Sababu maisha ni hard. Life is hard by the way overall. Pamoja uliza nilitoka wapi? Unaona? You gotta know where you're from to know where you're heading to. Mimi nitoka Eastleigh, Ben Bella Lane. Na wase wangu wa Ben Bella Lane. Uko hivyo sijui section 2 ama kitu kaa hiyo. Eastleigh. Ni dream kuwa States? I never even, not even in my wildest dreams. So hizi ni small victories kwangu. Kuna wase wako na big deal kuliko hizi. But mimi ni ile, and I have to remind myself that nimetoka mbali. Mahali nimetoka ni mbali kuliko mahali naenda. So mahali naenda itakuwa easy kwa sababu I know where I'm from. Unaona hiyo perspective? So una switch perspective tu. Una focus na positivity, si negativity. Negativity ni motivation, ni fuel. Na I use it as a fuel to propel me to the next step. That's what it is. Old Market Road. Tunakaribia job site. 101 North. I think the next lights. That's why I feel free kushare hizi vitu kwa sababu zina work kwangu on a daily basis. Zina work. You tell yourself, unajua nini, you failing, brush it off. Itakuwa na uchungu, don't worry about that. Ni emotions too. Use it as fuel to thrive you to the next. Ni gas fuel. No, rocket fuel. Because nimefail saa hii, natumia hii failure ku improve next time. So this will never happen again. Sasa naingia Vine Hill Road hapa hivi. Sasa nachukua gravel kwa place ingine. Niko channel 31. Umeona? Acha nikate hii turn signal, najua wasana watch video, sitaki kuwasumbua na ma tick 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 tick, ni clicky clicky sound. Ni annoying in a way. Mui feel ni annoying kama na edit video, so save you the trauma because for the sake of the video, wacha ni try ku nini? Wacha ni try ku nini? Anipigia simu. Nishike ama nini? Acha nimwambie haraka haraka. Hello? Nilikuwa na load moja ya kumwaga huko hivyo ile sasa nikapitia huko chini huko Shakopee.
Niko nilipeleka load moja huko. Load moja ile compatible fill. Hapo naenda huko next by the way saa hii. Ah, poa poa. Kama ushamaliza common unachukua Martin Marietta hapa nini Eden Prairie. But kama unapeleka nini compactable, unapeleka huko chini, unapitia huko mahitaji huko kwingine huko. Shakopee. Ah. Aha. Kama uko empty Martin Marietta, kama uko loaded. Oh. Kwa hivyo hata mimi naingia nini Eden Prairie saa hii maybe, saa hii. Kama tunaenda hivyo. Sasa nasikia wasee soga na Wakenya pia hapa. Huyu ni boy wangu Mkenya. Hii ni job ya one day, barabara iko na sink. So akatry kui rehabilitate. Ni neighborhood mtaona tu. Neighborhood ya watu wadosi by the way. Si eti ni angalia hizi manyumba, angalia hizi mamiti. Vile zimedry sasa hazina leaves but msijali zinakaanga hivyo siku ya fall. Hii zinakaa kama lavi, ni vile tu maybe miti hazina leaves. But hii ni ile neighborhood ile Lavington hivi, Kileleshwa inakaa hivyo. Mlima, mteremko, mlima, miti, rich, hao kubwa kubwa. Umeona? Mu admire vitu kaa hizi. Musema I want to be in a neighborhood like this. Sijui kama ita make sense kwangu but I don't know why I feel that way. Again, mtu wa Eastleigh anapenda kuwa karibu na watu. So sijui I don't want to be too isolated. Nataka nikuwe na ile leverage kidogo. So ndio hivyo. Ndio huyu hapa hivi amesimama pia. Oh, chuo hapa ni chuo by the way. Unaona hizi traffic imejaa hivi, kuna chuo hapa. So lazima ukuwe very careful na chuo. Because wasana kamchukua watoi wao hapa. Ma Cadillac Escalade, gari zote na manoma bana hapa. Kuna very tricky. Kama kuna shule mazee lazima ukuwe very careful. Na hizo magari wamekamchukua watoi. Chuo imefungwa. Ameingia ama oh, wanampeleka pole pole. Anamwaga kwa entrance. Eh, nini? Tough ni aje. So na wameweka juala chini, wameweka juala by the way. Juala imewekwa chini ili iseparate ile matope na hizi gravel. Unaona? Porsche, angalia. Sasa kakuchukulia na Porsche electric. Neighborhood ya wadosi. Chuo ni tuaje, nimesahau jina ya chuo. Deep Heaven School. Road closed to through traffic. Mwaga wapi? Kesho tunakama hapa tena, usikie. Acha nichange mageni ya manual. Tamwaga hapa kiasi usikie. Ndio hiyo bana chuo bana. Chuo iko on, inabidi uangalie nini, uangalie exactly what you're doing. Na school bus ndio hizo. Big yellow bus.
Acha nione kile nataka nifanye. Natoboa hii turn kweli. Imeanza kama niko late kidogo.
Going to Martin Marietta?
Yep.
Okay.
In Prairie, right? Utaratibu polepole, nisiharibu barabara yao bana. So neighborhood ndio hii, barabara ndio hii tunatengeneza by the way. Na hiyo barabara ndio hii hapa. Wameka juala, hii ni juala kabisa. Ili separate matope na hii structure mpya hii. Sijui nakanyaga hii inapita wapi, acha ni avoid. Hapo. Barabara ndio hii. Sasa napeleka mbele kidogo alafu tamaliza vida hapa mbele kiasi. Isikuwe mrefu sana vida ama vipi? A snippet of my day to day. Tutakushare na nyinyi hapa. Hii neighborhood road iko very tight, ni gari ndogo hivi. Iko ina sink. Wakaamua waibadilishe. Ngoje msee aingie. Hii place inaitwa Deep Haven, Deep Haven. Deep Haven, Haven. Small city iko karibu na Lake Minnetonka. So itakuwa na wase wadosi. Na lazima hawa zimejificha kwa miti miti. Very good ni land. Sijui kama ibao kaa hiyo, hata sijui. Mimi naona I like being around people. Inanisaidia. Mimi ni mtu wa watu bana. Siwezi ishi peke yangu. Ah, kamera moja imedie, so tamaliza vida hapa. Imejizima kabisa. Sina kamera mbili. Sawa sema mazee, nashukuru sana kama kawaida. Thank you for watching. Gonna share tu a snippet of my day. Like, share, subscribe. Kama una swali yoyote about kile nimedo saa hii, comment down below. Unaona? Ama unataka show some love na anything, unaona? Mtu akushare tu ile a snippet of my day to day. Ina make sense. You come tracking useme I've been there, done that before, nakupatia ile experience ile. Kamera moja ya interior imezimika, msahau kuicharge, msahau saa zingine. Si kama mbaya. Sasa tunaona baadaye na mazavida kwa hiyo stop sign na kam. Unaona hii neighborhood ni ya wadosi, chiki mahao. Kama mnaziona, sijui kama mnaziona, na kamera imeface mbele tu pole pole.
Body to body, nagusa ni sare.
So tamaliza vida hapa basi kwa stop sign. See you on the next one.
Ngori.
I'll see you say. Peace. I'm out.